Simba wanatarajia kukutana na Nyasa Big Bullets katika mchezo wa marudio baada ya ule wa kwanza kumalizika kwa ushindi wa goli 2-0 ugenini klabu bingwa Afrika. Kocha Juma Mgunda baada ya mchezo alisikika akisema,
The game is not over until it's over.
Hapa alimaanisha ushindi wa mchezo wa kwanza si kitu, bali Simba inatakiwa kupata matokeo mazuri nyumbani. Leo acha tuanzie hapa kwa Mgunda kwa kusema Simba ni lazima ipate matokeo mazuri ikiwa kwa Mkapa. Kumbukumbu za wanasimba katika mechi za marudio bado si nzuri, hasa wakikumbuka wa Makonde wa Msumbiji UD do Songo mwaka 2019, ambapo katika mchezo wa kwanza walitoka sare ya kutofungana kabla ya kurudiana Agasti 25 na Simba kulazimishwa sare ya 1-1. Enzi hizo Luis Miquissone na Erasto Nyoni wakiingia kambani na Simba kutupwa nje ya mashindano baada ya kuruhusu goli la nyumbani. Mechi nyingine ni ile ya Simba dhidi ya wanamakirikiri kutoka Botswana Jwaneng Galaxy mwaka 2021, ambapo katika mechi ya kwanza Simba ilipata ushindi wa goli 2-0 ugenini kama ambavyo wamefanya kwa Nyasa Big Bullets kabla ya kufungwa goli 3-1 katika dimba la Mkapa. Mechi hizi mbili zinatoa tahadhari kwa Simba na zinaungana na msemo wa Guardiola mnene kuwa it is not over until it's over. Swali la msingi hapa ni je, Simba wafanyeje ili washinde tena na nyumbani? Kama timu haiwezi pata matokeo mazuri kama benchi la ufundi halitofanya juhudi za kuwajua wapinzani nje ndani. Simba wanatakiwa kuwajua kwanza Nyasa Big Bullets. Najua ameshacheza nao katika mechi ya kwanza, lakini wanatakiwa kujua jamaa watakuja kwa staili gani hapa Tanzania na wao wanatakiwa wajipange vipi. Kazi yangu leo ni moja tu, kukuonyesha Nyasa Big Bullets watakujaje kwa kabili Simba. Kumbuka katika mechi hii ya marudio Nyasa Big Bullets hawana cha kupoteza, watahakikisha wanapata matokeo. Kocha Calisto Pasuwa baada ya mchezo alisema hivi:
Wachezaji wangu lazima watarajie kukutana na mechi ngumu katika mpira na hicho ndicho watakachokutana nacho nchini Tanzania Jumapili.
Maneno haya yana maana kuwa Nyasa Big Bullets wanaenda kuwa wengine kabisa katika mchezo wa marudio. Simba wasitarajie kuwaona wale waliocheza nao wakicheza kwa staili ya kule Malawi. Baki nami hadi mwisho, nitakwambia Nyasa Big Bullets watakujaje, lakini Simba nao wanatakiwa kujipangaje. Kumbuka mpira ni sayansi, hivyo tarajia kuona vitu vya kiufundi katika uchambuzi huu. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Je, Nyasa Big Bullets wanajua kosa lao?
Baada ya mchezo, kocha Calisto Pasuwa alisikika akisema,
Katika kipindi cha kwanza tuliwapa heshima kubwa zaidi wapinzani wetu, tukawa wazito, tukashindwa kukaa na mpira japo kwa sekunde 6. Tukawapa na nafasi ya wao kujenga shambulizi kuanzia ukanda wa chini, wakatupress kwa nguvu, mwishowe tukajikuta tunawakimbiza.
Maneno haya unaona yanavyoakisi kile kinachoenda kutokea katika mchezo wa marudio, na hapa tunaweza pata dhana kuu mbili za kiufundi. Kwanza kabisa, tarajia Bullets watakuja kukaba kwa nguvu, lakini pili, wachezaji wa Bullets watakuwa na kasi kubwa kwa maana ya kasi ya mchezo. Pasuwa hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema,
Mchezo wa marudio hautakuwa rahisi kwetu, lakini tumeona jinsi tulivyocheza leo. Muda mwingi hatukushambulia na tulibaki chini sana na hata kuacha mianya ya Simba kupiga pasi mpenyezo. Lakini huo ndio mpira na ni lazima tusahau kila kitu, tukapambane zaidi, na natarajia matokeo mazuri katika mchezo wa marudio.
Maneno haya yana maana pia mbili za kiufundi. Kwanza, anasema timu yake ilibaki chini muda mwingi. Hapa ni majibu kuwa Simba isitarajie Bullets watabaki chini, bali watahakikisha mpira muda mwingi unachezewa katika nusu ya Simba. Lakini pili, anasema Bullets waliacha mianya kwa Simba kupiga pasi mpenyezo. Hivyo katika mechi hii Bullets watahitaji kuhakikisha hawaachi mianya ya pasi mpenyezo kwa mshambuliaji wa mwisho wa Simba. Haya ndiyo mawazo makuu yanayoibeba Bullets kiufundi. Kwa ufupi tu, natarajia kuiona Bullets ikiongeza kasi ya kushambulia na kukaba. Wachezaji wa Bullets watakuwa kama mbwa mwitu, muda mwingi watakuwa ni mbio mbio.
Hapa napo Ndipo nitakapotarajia kuiona aina mpya ya kufanya pressing.
Kiufundi kuna aina mbili za kufanya pressing. Kwanza, kuna timu inakaba kuanzia juu ya uwanja ili kuwafanya wapinzani wachezee kwao, wasifike kabisa katika eneo la hatari. Aina hii ya pressing huwa ina lengo la kulitawala eneo la mpinzani. Timu ikiupora mpira itaamua kushambulia kwa kushtukiza au kucheza pasi fupi fupi. Aina ya pili ni pressing ya kukimbiza. Hii mara zote ni pressing kali na ya nguvu, ikilenga kupora mipira na kushambulia kwa kushtukiza. Pressing ya hivi mpira unatakiwa kuporwa ndani ya sekunde 5 mwisho 8. Timu ya hivi ni hatari zaidi kwenye kupindua meza. Changamoto kubwa ya hili ni aina ya timu. Big Bullets haijawahi kupress kwa nguvu sana ikiwa haina mpira. Falsafa yao ni kumiliki mpira na hata walipofanya pressing hawakufanya kwa ukubwa unaotakiwa katika mechi ya Jumapili. Hivyo kama Bullets watakuja hivi, basi amini kuwa ni mara yao ya kwanza, na tarajia kutakuwa pia na makosa mengi kwa sababu sio falsafa yao ya kiasili. Na hapo ndipo utapata maswali mengi kama je, wana wachezaji wenye mapafu ya mbweha? Je, wachezaji wamejengwa kisaikolojia kufanya kazi hiyo? Vipi maandalizi na muda uliopo unatosha kuibadili timu haraka haraka hivi? Hivyo kocha Pasuwa anatarajia kumuona akiwa tactician zaidi. Ukiachana na changamoto hiyo, changamoto nyingine ni mechi inayofuata. Nyasa Big Bullets baada ya mechi ya Simba Septemba 18 wanatarajiwa kwenda kucheza dabi dhidi ya Mukuru Wanderers. Hapo napo kuna mtihani mwingine. Kocha anatakiwa kulinda kikosi chake dhidi ya mechi hiyo, hivyo huenda pia akalazimika kujibana. Na hili linanipa nguvu ya kusema ugumu wa mechi dhidi ya Simba inategemeana na akili za Pasuwa kwa jinsi anavyoona umuhimu wa klabu bingwa au umuhimu wa kushinda dabi. Kumbuka kuwa kwenye klabu bingwa Pasuwa bado ana deni kubwa kwa Big Bullets, kwani mwaka 2018 Bullets walitolewa na Gor Mahia ya Kenya kwa matuta baada ya jumla ya matokeo ya 1-1. Mwaka 2019 Bullets walitolewa tena na FC Platinum ya Zimbabwe kwa jumla ya magoli 3-2. Msimu wa mwaka 2020-21 Bullets walitolewa tena na Amazulu ya Afrika ya Kusini kwa jumla ya magoli 3-2. Msimu huu tayari wameshapoteza kwao kwa goli 2-0. Hapa namaanisha Pasuwa huenda akaweka nguvu sana katika mechi hii kuliko kuifikiria dabi.
Mfumo utakaotumika.
Katika mechi iliyopita kocha Kalisto Pasuwa aliingia na mpango kazi mzuri ambao haukufanya kazi. Nguvu ya Bullets katika mchezo wa kwanza ilitarajiwa itoke katika eneo la kiungo kwenda kwa mshambuliaji wa mwisho, yaani Babatunde Adepoju. Kalisto alianza na kikosi ambacho kingeipa balance team kwa upande wa katikati na pembeni mwa uwanja. Katika dimba la chini Kalisto alianza na Frank Willard kama holding midfielder, huku juu yake akianza Ernest Petro na Chimwemwe Idana. Kuanza kwa pembe tatu hii maana yake Kalisto aliwekeza nguvu zaidi katika kutoa msaada kwa mshambuliaji wa mwisho kuliko Bullets kuimarisha ulinzi. Kalisto hakuishia hapo. Kushoto alianza na Lanjes Nkoma na kulia alianza na Patrick Mwaungulu, ambao wote wawili walianza kama mawinga kabla ya kubadilika na kuamua kuchezea ndani na kuongeza idadi ya viungo wa Bullets baada ya Mzamiru Kanoti na Kibu Dennis kutawala eneo hilo. Utawala wa Simba katika dimba la chini kulifanya kiungo cha Bullets kutokuwa na nguvu ya kumlisha Babatunde, na ndiyo maana katika kipindi cha kwanza Kalisto aliamua kuwatoa kimkupuo mawinga wenye asili ya ushambuliaji na kuwaingiza McFarlane Mngwila na Hassan Kajoke. Hapa tunaona nia ya Kalisto ilikuwa nzuri, lakini changamoto ilikuwa kwenye aina ya wachezaji na viwango vyao kwa siku hiyo. Hivyo tarajia kutoona mabadiliko makubwa kwa upande wa kikosi cha kwanza, isipokuwa kunaweza kuwa na mabadiliko kwa upande wa mfumo na mbinu. Mfumo unaweza kuwa 4-4-2 kwa maana Nkoma akaanzia nje kisha Mwaungulu na Babatunde wakaanza kwa pale juu. Kalisto anaweza kuua winga na kuongeza kiungo ili kujipa uhakika wa kutawala dimba, lakini pia kulipa eneo hilo uwezo wa kuwalisha washambuliaji. Lakini pia kutakuwa na mabadiliko kadhaa hasa katika dimba la chini. Bullets watakuwa ugenini, hivyo pembe tatu yao itaonekana hivi. Kwa maana ataanza na double holding midfielders ambapo mmoja atakuwa holding na mwingine kama box to box midfielder. Box to box ataongeza namba ya viungo wa ushambuliaji na kuunda mfumo wa 4-1-3-2 wakati wa kushambulia, 4-2-2-2 timu ikiwa kawaida na 4-2-3-1 timu ikiwa inashambuliwa.
Je, Simba wakafanyeje?
Bullets wanajua kabisa kuwa katika uwanja wa Mkapa huwa hatoki mtu, lakini wakiwakumbuka Jwaneng Galaxy basi hujipa moyo kuwa wanaweza kufanya chochote. Piga ua, Simba hawatakiwi kuruhusu goli mapema, lakini pia wanapaswa kuongeza goli mapema ili kuwanyong'onyesha kabisa Big Bullets. Uchambuzi unaofuata ni kikosi changu cha kwanza, ambapo naona Simba ikianza nacho Bullets lazima wafe mapema. Kumbuka huko nitaongelea mbinu, kikosi na maeneo muhimu ya kwenda kuyatawala. Je, ungependa uchambuzi huo ni uachie? Kama jibu ni ndio, basi subscribe kwanza kisha sema hara SoccerData. Hadi wakati mwingine, kwa heri.